Tayari Mheshimiwa Rais, 1, 2, 3, makofi mengi. Naam, anaonyesha mlango unafunguka huo. Naam, mambo ni mazuri kweli kweli. Sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia ndani, na upande wetu wa kulia ndio kuna mitambo ya uchorongaji wa madini kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Waziri, naomba nikukabidhi kisemeo. Mheshimiwa Waziri, kwa heshima na taadhima, karibu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hii ni mitambo ya uchorongaji, ni seti 5 za kwanza ambazo tumeziingiza kwa ajili ya wachimbaji wadogo, lakini ikifika Juni mwakani zitafikia jumla ya seti 15. Mheshimiwa Rais, wachimbaji wadogo leo akikodi mtambo huu mmoja kwa mita moja anachajiwa shilingi 375,000 na wanahitaji kwenda chini umbali mrefu. Kwa hiyo STAMICO yeye kwa kununua hizi rigs zitasaidia katika kutoa huduma katika kanda zote za uchimbaji nchini Tanzania, na wachimbaji wadogo sasa wataipata huduma hii ambayo sisi tutahakikisha kwamba gharama zile kubwa zote tutazibeba sisi, wao watakuwa na gharama ndogo sana, lakini kimsingi ni kwamba tutazigawanya katika kanda zote na tutawasaidia sana kwenye kuchoronga na kufahamu madini yaliyopo. Mheshimiwa Rais, karibu sana Mheshimiwa. Mheshimiwa Rais, hapa nitakuomba utamkabidhi mkurugenzi mkuu wa Shirika la Madini Tanzania STAMICO ufunguo kuashiria kwamba umemkabidhi rasmi, na yeye atamkabidhi Rais wa wachimbaji John Wambura Bina kama kiashiria cha kwamba wamepokea mitambo hii ambayo itafanya kazi ya kuwahudumia. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Naam, mfano wa funguo ameshika Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anamkabidhi mtendaji mkuu wa STAMICO, na mtendaji wa STAMICO anamkabidhi Rais wa wachimbaji wadogo Bwana Bina, rais mwenye ara ndogo John Bina yuko hapa tayari kwa ajili ya FEMATA. Ama kwa hakika haya ni mageuzi makubwa katika sekta yetu ya madini. Naam, haya eneo hili sasa tumemaliza. Mheshimiwa Rais atembea kuelekea kwenye krasha, mitambo ya kuponda mawe yenye dhahabu. Mtendaji mkuu yuko wapi? Naam, karibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Rais, hapa ni wachimbaji kina mama, nao pia ni sehemu ya mpango wetu katika kuwaendeleza, na hapa kuna maelezo mazuri ambayo kwa ruhusa yako naomba mkurugenzi mkuu wa STAMICO aendelee na maelezo yako kwa ufupi.
Mheshimiwa Rais, mitambo hii ni matokeo ya utafiti ambao tuliwezesha kujua mazingira ambayo mwanamama au mwanamke anayakumbana nayo katika uchimbaji, na tukagundua kwamba changamoto kubwa wanagonga kokoto kwa mikono, kitu ambacho kwanza kiafya sio kizuri, lakini pia hakina tija. Kwa hiyo walivyoleta ripoti, wakaleta haya mapendekezo na shirika limenunua hii mitambo unayoiona ni 10 kwa ajili ya kwenda kuongeza tija. Wakigonga kwa mikono wanazalisha tani 2 tu kwa siku nzima, kikundi cha watu 5, lakini mitambo ina capacity ya kuzalisha tani 12 kwa siku. Kwa hiyo tutaona hiyo tija na tutaendelea na utafiti huu kwa mikoa mingine ili kuhakikisha kwamba wote tumewekea mazingira ambayo ina tija.
Hii mitambo ni kokoto za kawaida.
Ni mawe ambayo yanasadikika kwamba yana madini ya dhahabu.
Ah, okay. Kwa hiyo wanagonga gonga wanapata madogo madogo au wanapata unga.
Ndio mheshimiwa. Ndio. Wanapata unga kwa ajili ya kwenda kuweka kwenye mili ili sasa usagwe itokee dhahabu.
Ah, okay. Ah, okay.
Ndio.
Sawa. Haya.
Haya, mashine ya makrasha, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anamkabidhi mama.
Mwenyekiti wa TAWOMA, chama cha wachimbaji madini wanawake. Haya, asante sana, nashukuru. Nimekabidhiwa tayari ufunguo na asante, shukrani kabisa kabisa. Ananyoa juu funguo, mashine hizo za kuponda mawe yanayosadikiwa kuwa yana dhahabu, badala ya kuponda kwa mikono kama alivyozungumza mkurugenzi mkuu wa shirika letu la madini, sasa wanakwenda kutumia vifaa. Haya, hapa sasa kwenye mkaa mbadala. Karibu Mheshimiwa Waziri.